Uswanu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Mwaya alumbwe.
As we are going to listen to the word of God, let us pray.
Tunapoenda kusikiliza neno la Mungu, tuombe.
Chanzabita uchizangani ya Mulungu chilombenyi.
Let's pray.
Tuombe.
Chilombenyi.
Our dear loving Father, thank you for this time. Please, Lord, may be with us as we are going to listen this word. Let it guide the people from now on in their daily life. This is our humble prayer in Jesus' name, amen. Our sermon is entitled, It Is Well With My Soul.
Somo letu na kichwa kisemacho ni salama rohoni mwangu.
Lisomo lyetu likutya hai swanu kunumbula yangu.
In the world full of chaos, problems and stress, peace is hard to find.
Katika ulimwengu uliojaa na machafuko, matatizo na msongo, ni vigumu kupata amani.
Mulimusi no mimile majelo ne magayo vikamu kutuga uswanu.
But we have the assurance in the Word of God that we can have peace amidst our challenges.
Lakini tuna uhakika kutoka kwenye neno la Mungu kwamba tunaweza kuwa na amani katikati ya matatizo yetu.
Ila china utumbilo kumwaha kwamba tusuga uswanu ne majelo chukukolewa.
In Colossians 3 verse 15, the Bible says, Be of good courage, and he shall strengthen your heart.
Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Mwakolosai 3:15 ikutya lechenyi uswanu mwaha ila mule mzinumbula zenyu.
If you face a serious challenge, you don't see light, you feel giving up.
Kama ukipitia changamoto katika maisha yako, huoni nuru, unahisi kukata tamaa.
Onokukolela majelo mu maisha gako usukona uzelu na kontia katala.
Now if you say, I trust in God, even in this situation, even though I don't have all answers, but I cling on God.
Sasa kama ukisema namwamini Mungu, japokuwa sina majibu yote, namtumaini Mungu.
Aluwa na ute ngumtumbila muwaha ambasi na mapitilogo gose ngumtumbila muwaha.
The Bible speaks of you in these words found in Isaiah 26 verse 3.
Biblia ina maneno kukuhusu katika Isaya sura 26 mstari wa 3.
Biblia kitabu cha Isaya 51 mstari wa 3 ikutya
Thou wilt keep him in perfect peace. Thou wilt keep him in perfect peace, in whose mind is stead in thee, because he trusteth in thee.
Utamlinda yeye ambaye moyo wako umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini.
komgubichiza yuyulia ano numbula yake ina uswanu kwako.
This is what happened to Horatio Spafford, the man who wrote the song, It Is Well With My Soul.
Hiki ndicho kilichotokea kwa Horatio Spafford, mtu aliyeandika wimbo Ni Salama Rohoni Mwangu.
Achi cha chikawalao kwa Horatio Spafford muniona katunga wimbo kuswanu kunumbula yangu.
His business and properties were destroyed by fire, economic downturn respectively.
Biashara yake na mali zake viliharibiwa na moto na ilipatwa na mdororo wa kiuchumi mtawalia.
Usache na matugo gake gaganyenywe ne moto.
On top of that, he sent his family to England to help God's work.
Zaidi ya hayo, alituma familia yake kwenda Uingereza kusaidia kazi ya Mungu.
Yakatuma wanduze wabite kuingereza kwenu muwaha.
His wife and four beautiful daughters sailed on SS Ville du Havre ship, while Spafford remained to fix his business.
Mke wake na binti zake wanne wazuri walisafiri katika meli ya SS Ville du Havre wakati Spafford akibaki kushughulikia biashara zake.
Mdala wakwe na wanagochi dala wane waswano wakabitana meli ya SS Ville du Havre kulisi.
Amen.
Amina.
Heya!
He received a message that his four daughters had died in a tragic ship accident.
Alipata ujumbe kwamba mabinti zake wanne wazuri walikufa katika ajali mbaya ya meli.
Yakatuga ulonjelo kwamba wanagochi dala wane waswanu wafuizane ajali ya meli.
Yes, he was deeply sad, but he knew God is with him. He didn't lose hope.
Ndiyo, alikuwa na huzuni, lakini hakupoteza tumaini. Alijua kwamba Mungu yupo pamoja naye.
Heya, yandiye na masononeko, ila siyakataga utumbililo, yakamanya muwaha yali amunga naye.
As he followed his wife, he composed this beautiful song, It Is Well With My Soul, along the way.
Alipokuwa akienda kumfuata mke wake, alitunga wimbo huu mzuri, Ni Salama Rohoni Mwangu.
Hono yandi mzila mlonda mdala wako ekunzila yakatunga wimbo au mswanu kunumbula yangu.
God can help you to sing It Is Well With My Soul in any situation you are passing through.
Mungu anaweza kusaidia kuimba wimbo Ni Salama Rohoni Mwangu bila kujali unapitia changamoto gani.
Mwahayo kutaza kuimba wimbo kuswanu kunumbula yangu majaliwa gogosa na kukolela.
Parents, God can help you to sing even though you don't have school fee for your child.
Wazazi, Mungu anaweza kuwasaidia kuimba wimbo Ni Salama Rohoni Mwangu hata kama hamna ada ya kuwalipia watoto wenu.
Wazazi, mwayo wataza kuimba wimbo kuswanu kunumbula yangu ambao msina ada za kuwalipila wanenyu.
Teachers, God can help you to sing even though your pupils have failed the examination.
Walimu, Mungu anaweza kuwasaidia kuimba wimbo huu hata kama wanafunzi wenu wamefeli katika mitihani.
Walimu, mwahayo wataza kuimba wimbo kuswanu kunumbula yangu ambao wanafunzi wenyu wafeli mtihani zenyu.
Amen.
Amina.
Heya!
Let's all keep quiet as we are listening to this.
Wote tukae kimya tukiwa tunasikiliza.
Chinyamale nyono tukulichiza.
Nionapo amani kama shwari au nionapo
Listen carefully at the song.
shida,
Sikiliza kwa makini wimbo huu.
Kulichize wimbo au viswanu.
kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Even though he was sad, but he composed.
Salama
Hata kama alikuwa na huzuni, lakini alitunga wimbo huu.
Kono yandie na usononeko ila akatunga wimbo wao.
ni salama rohoni mwangu, ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo, kwani Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu.
Even though you have lost hope, you can sing this song.
Hata kama umepoteza tumaini, unaweza kuimba wimbo huu.
Salama
Ambao ina usononeko kusuma kuimba wimbo wao.
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Psalms 31 verse 24, the Bible says,
Katika Zaburi sura 31 mstari 24 Biblia inasema,
Kuzaburi 31 wafungule 34 Biblia ikutia.
Be of good courage, and he shall strengthen your heart, all ye that hope in the Lord.
utamlinda yeye ambaye moyo wako umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa amekutumaini.
Kangubitiza yuyuliano numbula yake ina uswanu kwako.
To find peace, we have to read God's word and pray every day.
Ili kupata amani, tunatakiwa kusoma neno la Mungu na kuomba kila siku.
Ono kusaka uswanu, ikisachigwa usome na ulombe kumwa.
How many people say, God, come in my heart, bring true and everlasting peace in my life?
Wangapi wanasema, tafadhali Mungu, njoo katika moyo wangu, ulete amani ya kweli inayodumu.
Walinga kutia mwaha unitazaje unipelaje uswanu wembeka chibitilila.
Please wave your hand.
Tafadhali punga mkono wako.
Kulomba mpunjenyi.
And this is the end of our sermon. God bless you all.
Na huu ndio mwisho wa somo letu. Mungu awabariki nyote.
Auwo mwisho lisomo lietu mwaya watazaje weka.
As we are concluding, let us pray.
Tunapoenda kuhitimisha, tuombe.
Wanatazama lila chilombenyi.
Let's all pray. Our dear loving Father, thank you for this time. We thank you for protection while we are listening at your word. Please, Lord, let it guide us to have peace. This is our humble prayer in Jesus' name, amen.
Amina.
Heya.
Laza kama hajazaliwa kule kwa wazee kukandamiza. Hey, hebu piga makofi tena jamani.
Haya, lakini pia jamii yetu tunao wale watu wenye mahitaji maalum. Inawezekana hawezi kusikia, lakini pia anaweza kujifunza kwa lugha ya alama. Lakini pia hapa tulikuwa na kijana ambaye yeye alikuwa ana translate kwa kile Kigogo, Kiingereza pamoja na Kiswahili. Yeye alikuwa anavikusanya vyote kwa pamoja, anavichukua alafu anavitumia kwa lugha ya ishara. Sasa hebu unaweza kujitambulisha kwa lugha ya ishara? Hata kama hausikii, usipoongolewa na hawa watoto, mawe yataongolewa. Hebu piga makofi na vigelegele. Bwana awabariki sana walimu. Tungekuwa kule tungesema mmeupiga mwingi. Piga makofi kwa walimu ambao wameandaa hawa vijana. Tulikuwa na binti nzuri ambaye yeye alitetea wimbo kwa moyo wa utulivu. Ningekuwa na kapu la sadaka hapa. Bwana awabariki sana.